Naam, mambo vipi? Yes, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu uko poa na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo tumejikita katika ulimwengu wa entertainment, yaani burudani kabisa. Japo sakata hili ya masuala hili linaweza linagusa jamii vile vile. Hivi ulitarajia kama Diamond Platnumz angekuja kuzungumza na kutoa kauli ya ujasiri kama hii hivi karibuni? Maana tangu hii imeanza kusemwa kuhusu yeye amekuwa kimya, sometimes amekuwa mpole na mnyonge sana, wanajibu tu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu akipenda, lakini leo ameamua kufunguka kwa ujasiri mzito sana. Nini sababu? Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Je, ameshapatikana? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, huenda kukawa na majibu ya maswali yako mengi unayojiuliza, kama si yote, kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz na ndoa zake. Wake wawili, mmoja, watatu, nani ni nani, nani atakuwa ni mkubwa? Kumbuka ni mtoto wa Kiislamu. Yote unaweza kuyajua hapa hapa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Usisahau pia ku turn on notification, kwa maana ya kubonyeza alama ya kengele sehemu iliyoandikwa all notification. Ukibonyeza tu ile alama ya kengele inakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu na familia ya Hatua TV. Lakini kuna wajanja wanaocheza sana na Instagram kupata updates mbalimbali za papo kwa papo. Pia unaweza ukazipata chap kwa haraka ukipita Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Tunakuwekea video fupi then na description kwa ujumla, maelezo, unakuwa unapata picha moja kwa moja ya nini kinachoenda kujadiliwa leo ama kuna nini kimejitokeza duniani, unakipata kupitia Hatua TV. Jambo la msingi, usikae mbali na YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia page yetu ya Instagram ya Hatua TV. Anyway, kama nilivyokujulisha na nilivyokueleza kwamba leo tuna moja kati ya surprise kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameamua kutupatia ama kutubless wadau na washiriki wa game ya Bongo Flava siku hii ya leo. Ni moja kati ya vitu ambavyo huenda wengi walikuwa hawatarajii kuvishuhudia hivi karibuni, huenda ni wengi walikuwa hawategemei kuona kama ingeweza kutokea hivi karibuni, kutokana na ukweli kwamba Diamond Platnumz anajulikana siku zote. Jana ilikuwa ni bonge moja la siku kwa Bugatti, tunamfahamu hivyo, semaji la taifa hili, nikimaanisha Haji Sunday Manara, ambaye alitoka akiwa na wake zake wawili na aliongozana nao kwenda kupata chakula cha jioni, ambako alikuwa na mke wake mkubwa pamoja na mke wake mdogo. Mara baada ya kutoka, walichokizungumza ni siri yao, ila makubwa tukaja kushuhudia picha zikiwaonyesha wakiwa pamoja. Kila mmoja alipenda hicho kitu na alifurahia, japo pia kuliibuka mjadala na mzozo mkubwa sana Instagram, kila mmoja akisema la kwake. Sasa moja kati ya watu ambao walitengeneza mijadala hiyo ni majibizano kati ya Diamond Platnumz na Babu Tale, ambaye huyu ni maneja wake, lakini pia ni boss wa Tip Top Connection enzi hizo ikifanya poa sana. Manara aliandika kumshukuru Mungu kwa kuwa tayari alishakuwa na birthday yake yeye, I mean alikuwa na mtoko wake, kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, alikuwa na mtoko kati yake yeye pamoja na wake zake. Ilikuwa ni jambo jema kwake na la kujivunia mno. Na mara baada ya mtoko huo basi bwana akaamua kujitokeza na kueleza wazi namna ambavyo amefurahishwa na mtoko huo, lakini pia kikubwa zaidi ni kwenda kujenga familia ya pamoja kati yake yeye na wake zake. Sasa mara baada ya maneno ya Haji Manara ambaye ndiye alikuwa mwenye posti, watu kibao mastaa walimiminika kwa posti hiyo kama Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, Babu Tale, Jason Msigwa, Aunty Ezekiel, Esha Buhet, watu kibao ambao wana majina makubwa nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi ambayo imekuwa ikijadiliwa na Haji mwenyewe akawa ameipin hiyo comment ni ya Diamond Platnumz ambaye anasema, nasisitizaje niko njiani baba.
Amesema anasisitiza kabisa kwamba yuko njiani kuoa muda na wasaa wowote. Babu Tale akaja akasema kama kweli unajiweza fanya kama Haji Manara, kwamba aoe na yeye wake wawili atulie nao vizuri, ama aoe kwa ndoa takatifu kabisa. Huku Ommy Dimpoz akisema kuna watu wataona kumbe inawezekana, basi wataiga. Tutegemee talaka nyingi sana mwezi huu. Ninachokukubali mganga wako huwa anapata muamala kila uchao. Sasa gumzo si hizo comments za mastaa wengine, kubwa zaidi ambayo limeenea katika mitandao ya kijamii ni la Diamond Platnumz kwamba anaoa hivi karibuni. Tumepata ahadi nyingi sana za Diamond Platnumz kuoa, na amezungumza mara nyingi sana kwamba na yeye anatamani kuwa kwenye ndoa na anatamani kuoa muda na wasaa wowote ule hivi karibuni. Swali linabaki pale pale, anamuoa nani? Kiukweli kwa sasa ambaye tunamfahamu yupo naye kwenye mahusiano ni Zuchu, mwanadada Zuhura, ambaye ndiye tunajua kabisa kwamba yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Japo mwanzoni ilianza kwa kufichwa fichwa, lakini pia kwenye posti za jana ndio tumekuja kuthibitisha wazi kabisa kwamba these guys the dating bana, na imekuja kuthibitishwa bila wasiwasi ama bila longolongo ya namna yoyote ile, kwa sababu tayari tumeshafahamu kwamba hawa watu ni watu ambao wanadeti bwana, na wako wazi kabisa ni wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo wengi tulikuwa tunavisubiri kwa hamu sana ni kujua Diamond Platnumz atamuoa nani. Nikukumbushe tu kwamba rafiki yake Haji Manara alisema ana vyuma viwili kabisa ambavyo yupo navyo serious. Sasa swali ni je, atavioa vyote kwa pamoja au kila mmoja na ndoa yake? Na kama yeye amesisitiza ama ameweka wazi kwamba ataoa hivi karibuni, je, anamuoa nani? Ndo swali ambalo limebaki kwa mashabiki wengi sana, huku wengine wakisema tumeshazoea, ni ahadi za Diamond Platnumz hazijawahi kutimia hata siku moja. Ni mtu ambaye amekuwa na ahadi za kuoa kila mara, nitaoa nitaoa nitaoa, lakini haijawahi tokea akaoa kama ambavyo wengi tunategemea. So hii inaweza kawa ni fix tu ya kunogesha game na kuchangamsha game, ili mradi watu tusahau kuzungumzia mambo mengine. Ukweli ni kwamba ndoa bwana si lazima wala si shinikizo la mtu yoyote. Ni pale ambapo mtu anapoamua na anaona wakati sahihi sasa wa mimi kuoa umefikia, ndipo ambapo anaweza kaamua kuoa. Kwa haraka haraka, majina ambayo yamekuwa yakitajwa sana katika mitandao ya kijamii, amekuwa akitajwa mwanadada Alia ambaye ni mfanyakazi pia wa Wasafi Media, lakini pia amekuwa akitajwa Zuchu vile vile ambaye naye yuko pale pale WCB, bado ni kampuni moja. Lakini kuna mdada mwingine ambaye picha zake zimekuwa zikienea, kwa bahati mbaya sijafanikiwa kujua jina lake, lakini naye anatajwa kwenye orodha hiyo. Wakati Diamond Platnumz yeye kanyamaza, amesema anaoa hivi karibuni na haja mention mtu gani wa kumuoa. Kwa nini Alia anatajwa mara kwa mara? Kwa sababu ya mvutano uliokuwa umejitokeza mwaka huu, huku watu wakisema Zuchu hatakiwi kwenye ile familia, wanamhitaji Alia. Lakini kwenye interview ya mwisho kabisa Alia alikanusha kwamba hana mahusiano na Diamond Platnumz, anamheshimu kama bosi wake, japo inasemekana walikuwa kwenye mahusiano huko nyuma, lakini yeye alikanusha kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, wale mliosema Diamond Platnumz haoi, kumbe wazo lipo bwana. Amesema muda si mrefu na yeye anaoa. Ni kweli anaoa au ndo yale yale anayosema Mwijaku kwamba anaishi na kimada lakini bado hajaoa? Mimi nisiwe msemaji, nadhani wewe unaweza ukawa na neno zaidi. Acha comment hapo chini, then tutashirikishana mawazo kwa wewe kuandika unachokihisi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote zikufikie, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.